Kama tulivyokuahidi kwamba tutazungumza hapa na mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji nchini Tanzania TBC, Dr. Ayub Rioba Chacha, na hii ni kwa sababu Tanzania itakuwa mwenyeji wa mkutano mkubwa wa mashirika ya utangazaji ya umma ya nchi za kusini mwa Afrika, yani Southern African Broadcasting Associations SABA. Na huu utakuwa ni mkutano wa 30 ama mara ya 30 tangu mwaka 1993 ulipoanzishwa muungano huu, na kimsingi tutagusia zaidi kuhusiana na kubwa ambalo litazungumzwa kwenye mkutano huu. Ni mkutano ambao pamoja na mambo mengine utajadili kwa kina nafasi ya TEHAMA na mchango wake katika ukuaji wa uchumi wa kidijiti Afrika ili kuleta maendeleo endelevu na pia kuonesha maboresho makubwa yaliyofanyika hivi karibuni katika teknolojia ya habari. Mgeni wetu tayari yuko studioni. Dokta, karibu sana.
Asante sana.
Habari za TBC?
Salama kabisa.
Naam.
Ndio.
Kwanza tuambie kwa muhtasari, nimejaribu kutoa kidogo utangulizi, lakini wewe unafahamu zaidi. Tuambie kuhusiana na mkutano huu ambao tunatarajia kuufanya.
Ni kweli umesema sahihi kabisa. Huu mkutano ni wa 30 na ni mkutano unaoleta pamoja viongozi wa vyombo vya habari vya umma katika eneo la SADC, SADC Southern Africa Development Community. Kwa hiyo hiyo SABA na yenyewe ni sehemu ya nchi hizo hizo takriban 16.
Naam.
Lakini mimi nimekaa miaka 7 na kitu TBC, na kila tukihudhuria mikutano kama ni mikutano ya SABA unakuta tumealika pia na wakuu wa vyombo vingine.
Ndio.
Wapo wakuu wa vyombo vingine vya, inaweza isiwe vyote, lakini wanakuwa wapo AUB, African Union of Broadcasting. Na tukifanya mikutano ya hiyo AUB, hiyo muungano wa vyombo vya utangazaji vya umma vya Afrika, unakuta na SABA pia wanaalikwa. Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana na hata mkutano huu na wao pia watakuja. Lakini licha ya hao wapo wataalam mbalimbali wa masuala ya TEHAMA, wa masuala ya uchumi wa vyombo vya habari, masuala ya teknolojia ya kidijiti kwa ujumla, masuala ya satellite, na masuala ya uendeshaji wa vyombo vya kidijiti, na wao huwa wanakuja pia. Kwa hiyo tunakuwa na mkutano wa kawaida wa SABA, lakini kwa wale wadau wengine niliowataja mnakuwa na siku nyingine maalum ambayo ni kama warsha, mada mbalimbali zinawasilishwa. Kwa mfano uchumi wa vyombo vya habari katika kipindi hiki ambacho vyombo vya habari vinapitia mabadiliko na mageuzi makubwa kutokana na ujio wa TEHAMA na vyombo vya habari vya kidijiti.
Naam.
Ndio.
Umetugusia swala moja hapo, ni mambo gani mengine kwa maana ya mada ambayo mnatarajia kuyajadili?
Ndio, kuna hilo kwanza, kwa sababu huu utakuwa ni mkutano wa 7 ambao umekuwa ukijadili mfululizo, yani SABA wakikutana, huu ni mkutano wa 7 wakijadili swala zima la teknolojia ya kidijiti katika utangazaji.
Naam.
Kwa sababu kuna mabadiliko makubwa yanayotokea kila siku. Leo tunavyozungumza, wanazungumza sasa hivi unaambiwa kuna 5G. Je, hii itakuwa na athari gani katika TEHAMA kwa ujumla, lakini katika vyombo vingine vya kawaida?
Yeah.
Haya, kuna swala zima la hivi vyombo vya habari ambavyo sasa hivi tumezoea, tuna television kama hivi sasa hivi watu wanafuatilia, lakini pia kuna vyombo vya habari vya mtandaoni tu ambavyo haviko kabisa huku, vinatumia internet na kila kitu. Tunazungumzia pia swala zima la uchumi wa hivi vyombo vya habari. Leo tunazungumza pia redio na yenyewe. Television imeshapitia mchakato wa kudigitisha, na sasa hivi redio pia kuna kitu kinaitwa DRM. Inaitwa Digital Radio Mondiale. Yes, DRM. Kwa hiyo soon tutakuwa na redio za kidijitali, sio zile za kuzungusha au namna yake ya kuzipata ni za kidijitali.
Ndio.
Lakini ni kweli kwamba leo unaweza ukapata redio pia kupitia kwenye internet. Kwa hiyo yote haya tunajaribu kuyajadili, ikiwa ni pamoja hasa la muhimu hilo la uchumi, kwamba namna gani tunaweza kuhakikisha vyombo vyetu vinakuwa na uendelevu katika mazingira ya uchumi ambayo tunayo sasa hivi.
Yeah.
Na hivi karibuni tunakumbuka waziri wetu aliunda kamati ambayo ya kitaifa Ambayo kazi yake muhimu ni kujaribu kuangalia uchumi wa vyombo vya habari katika nchi yetu. Kwa hiyo ndio mada kama hiyo.
Sasa Dokta, kwa miaka yote hii ambayo mmekuwepo kwenye muungano huu, majadiliano yenu yamefanikiwa kubadilisha nini kwenye uendeshaji wa haya mashirika ya umma? Kwa sababu zipo hisia kwamba mashirika ya umma yanakosa mvuto na yanashindwa kufurukuta mbele ya vyombo vya binafsi kwa sababu yanakuwa hayabebi ile maana halisi ya kuwa mashirika ya umma, badala yake yanakuwa mashirika ambayo zaidi yanabeba ajenda za serikali.
Umezungumza swala muhimu sana na nitaliweka hivi. Kwanza kuna ukweli fulani kwamba usipoangalia vyombo vya habari vya umma unakuta hata ukitembelea unaingia hapa unakuta studio nzuri sana lakini mimi nimetembelea katika nchi zingine unakuta ni studio za kizamani sana.
Ndio.
Na huo ni ukweli, walikuwepo tokea miaka mingi, lakini katika miaka karibuni hawajafanya maboresho kwenda na wakati, kwa sababu na wao wana changamoto za kiuchumi. Hilo lina ukweli, lakini la pili ni lile kwamba wana uhafidhina wa aina fulani katika uendeshaji.
Ndio.
Bado wanafuata misingi waliofundishwa miaka ya 60 kwamba uandishi uko hivi. Kwa hiyo kuna kauhafidhina fulani katika hii dunia ambayo inakwenda kasi sana. Lakini jambo jingine ambalo nadhani na naamini ni muhimu tulizungumze katika swali lako hilo hilo.
Ndio.
Watu wanaweza wakakosea sana kudhani kwamba kuwa na taarifa za serikali inafanya nini kwamba ni kitu kibaya. Labda ni kwa sababu ya mafundisho tuliyopata kutoka nchi za magharibi kwamba vyombo vya habari vinatakiwa vinakuwa watchdog ya serikali. Yaani vyenyewe viangalie tu makosa ya serikali au matatizo ya serikali. Bado kuna role muhimu, na hata nyinyi ni binafsi, lakini kila siku tunaona mawaziri hapa, tunaona taarifa za serikali. Ni muhimu.
Lakini tunazungumzia ile kutoa nafasi sawa pande zote.
Ni muhimu, lazima ziwepo. Kutoa nafasi sawa pande zote. Hii ni myth. Hii ni myth. Tungekuwa na muda, najua muda hamna. Mimi ningewachambulia hapa nadharia mbalimbali kuonyesha kwamba hiyo nafasi kwa wote ni myth, haipo.
Na ni tathmini gani ambayo mnaifanya kuona huo usawa mnauleta ndani ya vyombo vya habari vya umma?
Usawa wa
Usawa wa kutoa taarifa kutoka maeneo mbalimbali, kwa maana ya habari za serikali, lakini habari pia
ndio.
Za upande wa pili.
za upande wa pili.
Upande wa pili upi? Nchi jirani.
Namaanisha kwa upande ambao ni mawazo kinzani ama ni mawazo ambayo ni tofauti na yale ya serikali. Namaanisha kwa mfano vyama vya upinzani.
Unajua, nitakwambia kitu kimoja. Ndio maana huwa nasema wakati mwingine kuna myth. Na mimi siku moja nilikuwa nimekutana kwenye mitandao tu, kuna grupu moja nimo. Kuna bwana mmoja amewaambia watoto wake, anasema amewaambia watoto wake kabisa kwamba siku akiwakuta wanaangalia TBC basi atawatoa ile shule wanayosoma sijui senti nini, atawapeleka kwenye ile ya mfagio na ndimu na kidumu. Ehe, mwanzoni kabisa nimeteuliwa. Sasa tumekwenda sitaki kutaja ni lini, lakini alinipigia simu akasema, bane, mbona tunaangalia hapa nani TBC haionekani vizuri? Sasa mimi nikajiuliza, wanaangalia TBC tena? Huyu jamaa aliwaambia watoto wake akiwaona, akiwakuta wanaangalia TBC anawatoa ile shule.
Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu tumefanya mabadiliko makubwa TBC, lakini kuna watu bado wanafikiri tu kwamba ni ile TBC au za nchi zingine.
Ya zamani.
Hapana, sisi tunaleta pale kila siku, tuna watu wa upinzani wako TBC wanazungumza kila siku, wanayefuatilia wapo wanakuja. Na niseme tu kitu kimoja hadharani, kuna wengine baadhi ya viongozi ambao nimewakaribisha mara nyingi tu waje wazungumze, lakini unakuta kusema kweli wao wenyewe wanasema wako bize, na baadaye nikaja nikaambiwa kwamba kuna wakati huko nyuma waliwahi kukosana na TBC, kwa hiyo wanaendeleza kule kukosana kwa siku za huko nyuma hadi leo.
Ndio. Ndio.
Lakini sisi tuko wazi kabisa kwa kila mtu.
Ndio, daktari. Daktari, unadhani mkifanya vizuri mabadiliko kwa upande wa TEHAMA, labda naona unataka kumalizia hoja yako hapo.
Ndio. Nilikuwa nataka kusema, unajua wakati mwingine watu wanaweza wakasahau kitu kimoja. Katika nchi kama hivi ni vizuri tunakuwa na vyombo vya habari kama hivi. Kwa mfano tulikuwa na ITV, ndio ilikuwa ya kwanza, watu waliizoea sana, na baadaye tukaja na zingine, na kama hii tunayo, kuna zingine, kuna Clouds na kadhalika na kadhalika.
Hatuwezi wote tukafanana kabisa. Kwa mfano, hivi kama hakuna television au redio ambayo ina focus kwenye yale mambo, kwa mfano, ambayo wengine hawayaoni kama yanauza, utamaduni, kuenzi historia, kuwakumbusha vijana wetu tumetoka wapi, kujadili masuala haya ya maslahi ya taifa, uzalendo, na kama hatufanyi hivyo, hakuna chombo kinachofanya hivyo, kwa mfano, basi mnakuwa mnajenga nchi ambayo si yenu, ambayo wengine wanaweza wakawaamulieni tu nchi iweje, kama nyinyi wenyewe hamui na vyombo ambavyo angalau vitaweka msukumo na msisitizo.
Ndio. Lakini hoja hapa daktari ni kutengeneza mazingira ya kuwavutia watazamaji, yani mtazamwe zaidi.
Ni kweli kweli kabisa.
Na mimi swali langu ni kwamba mnadhani kusimamia vizuri kwenye suala la TEHAMA ndio kutawafanya mtazamwe zaidi?
Sio hivyo tu. Kwanza nikikupa takwimu, kuna taasisi huwa zinafanya utafiti. Sikuja hapa kwamba nafanya promotion ya TBC, lakini kwambie tu, yani sasa hivi miaka 6 7 iliyopita tulikuwa sijui wanne ukiangalia televisheni yetu, lakini sasa hivi nenda kaangalie tumefikia wapi. Na naamini kabisa tafiti zikifanyika vizuri kabisa kabisa tumeongeza watu wengi sana. Na sasa hivi kwenye TEHAMA na hata nyie Azam mkae tayari, kuna kitu tunakuja nacho, siwezi kukisema hapa, lakini kuna kitu tunakuja nacho ambacho hamtaamini kwamba hiki kinatokea TBC. Yaani sisi tunapindua meza.
Sisi mtasubiri sana.
Umesikia? Tunapindua meza kabisa kabisa.
Ndio.
Tuko mguu sawa mkurugenzi.
No, lakini hicho tunachokuja nacho, tunapindua meza kabisa kabisa kabisa.
Na mkurugenzi, mkutano huu kama wenyeji mmeamua kuufanyia Zanzibar.
Ndio. Zanzibar nao.
Bila shaka zipo sababu za msingi za kufanya hivyo.
Ndio.
Ni zipi hizo?
Ndio. Kwanza huu mkutano umeshafanyika kwa Tanzania. Ni miaka 30, nchi ziko kama 16.
Mara ya pili.
Kwa Tanzania kuwa mwenyeji wa huu mkutano mara tatu, hii itakuwa mara ya tatu. Kusema kweli ni bahati, lakini pili kuna sababu. Sisi ndio tulikuwa kituo kikuu cha OAU cha kamati ya ukombozi, ambapo mnajua wale wapiganaji wapigania uhuru wote wengi wa nchi zote hizi za huku kusini walikuja wakaishi hapa Tanzania. Kwa hiyo tuna mchango huo.
Kina Solomon Mahlangu na wengine.
Lakini la pili, kwa nini iwe Zanzibar? Mara mbili zote iliyofanyika mikutano hiyo imefanyika hapa bara. Sasa safari tukasema tufanyie Zanzibar. Lakini pili, tukifanyia Zanzibar inakuwa ni jambo rahisi la kuwakumbusha Waafrika wenzetu watakaokuja kwamba hii Zanzibar maana yake Zanzibar ni nchi ambayo ni sehemu ya muungano wa Jamhuri ya Muungano. Na kwamba huu ndio muungano peke yake kwa Afrika ambao umebaki mpaka sasa, miungano mingine haikudumu. Na kwa hiyo na mimi katika mikutano yetu hii siku zote nimekuwa nikienda na ile nguvu kubwa, msukumo mkubwa, naweka msukumo mkubwa kwenye umajumui, kwenye kushirikiana kwenye maudhui, kubadilishana maudhui.
Yeah.
Kwa hiyo ndio hasa sababu kubwa. Ni nchi nzuri, kituo cha utalii, ina historia yake. Kwa hiyo ndio sababu.
Naam, ni fursa pia kwa Wazanzibari, lakini kwa watu wengine ambao wako nje ya Zanzibar wanaweza vipi kuwa sehemu ya mkutano huu na kufuatilia kwa karibu zaidi?
Aha. Tumetoa mialiko kwa watu mbalimbali, hata vyombo vya habari, naamini hata Azam mmepata mwaliko na tunatumaini kwamba mtakuwepo.
Ndio.
Sisi kusema kweli tunashirikiana sana na vyombo vingine, ndio maana unaona hata leo tuko hapa.
Ndio.
Kwa hiyo tunawakaribisha na sio tu watu wakuja kushiriki kwenye mkutano, lakini ile kwamba wanakuja wageni kutoka nchi mbalimbali za Afrika na kutoka hata nje ya Afrika, ni fursa.
Ndio.
Ni fursa ya utalii, ni fursa ya kukaribisha wageni, ni fursa ya kuonyesha ile hospitality yetu, ukarimu wetu, lakini ni fursa pia ya kuuza. Kama kuna watu watakuwa na bidhaa zao wasogee karibu pale, wanaweza wakajikuta wanapata fedha.
Ndio.
Ni fursa.
Pamoja na haya mkurugenzi, ukiangalia Tanzania na ukanda wa Afrika Kusini na vyombo vyake vya habari hivi ambavyo mnaenda kukutana katika mkutano, unaona ushindani wa Tanzania uko kiasi gani au uko kwa kiasi gani kwa katika taaluma?
Ukilinganisha na vyombo vingine.
Hilo swali ni muhimu mno. Unajua, sipendi kuongea nikaonekana kama labda nina wasema vibaya wenzetu. Tanzania tuko mbali mno. Niwahakikishieni hilo. Kwanza kuna ule ukweli kwamba sasa hivi Tanzania kama nchi sisi ni wa pili Afrika kwenye TEHAMA. Lakini kwa spidi tunayokwenda nayo, mimi nina hakika kabisa haitachukua muda mrefu kabla hatujachukua namba moja. Nchi yetu imeshaamua kwamba sisi tunataka tuwe na uchumi wa kidijiti. Na kweli hayo tayari yanafanyika, tunaona katika nyanja mbalimbali, malipo serikalini, mawasiliano na kadhalika na kadhalika.
Yeah.
Lakini Ukienda pia katika masuala ya usasa, mimi nafikiri tumeenda mbali mno. Ndio maana mimi nakueleza, yani subirini sisi ya madude tunayofanya kwenye udijiti TBC, tunakuja na VOD, AOD. Mnajua haya lakini Azam.
Tunataka tuyaone.
Azam mnayajua AOD, VOD. Sasa tunakuja na hayo sisi kama TBC, maana yake ni kwamba kwa kweli tuko mbali na tunasaidia. Sisi kama Tanzania tulitoa mchango kwenye ukombozi wa bara letu la Afrika, mchango mkubwa tu, na hata katika haya masuala haya tunajaribu kutoa mchango huo. Tukienda kufanya mawasilisho, kuna vitu tunazungumza, tunasisitiza umuhimu, na baadaye tutakuja na resolutions zile ambazo tunapeleka serikalini ili serikali zione umuhimu kabisa kabisa. Unajua chombo cha habari cha umma kwa mfano hakiko pale kwa ajili ya kushindana na Azam au kushindana na vingine, hapana. Kiko pale kutoa, kama nilivyosema, ule mchango muhimu ambao wakati mwingine unaweza usitolewe sana na vyombo vingine. Lakini tunataka tufanye, umeuliza swali wakati fulani, tunataka tufanye katika namna ambayo ina mvuto kwa watu.
Ndio.
Yaani tusifanye kizamani, hilo lenyewe ni lingine katika kujibu swali lako. Tusifanye kizamani kimazoea, watu walishatoka huko.
Vipi kuhusiana na wanahabari wenyewe katika taasisi hizi na wanataaluma,
Ndio. Aha.
Naam.
namna uwasilishwaji unavyofanyika, vipindi vinavyotengenezwa na maudhui yake?
Kabisa.
Kwa kweli hata katika hilo sizungumzi tu kwamba nawamba ngoma kwa hiyo navutia kwangu, nasema kwamba tunafanya vizuri, tunajitahidi. Unaweza wakati mwingine usijaribu kulinganisha, lakini kuna kitu ambacho tuko mbali mno. Kwanza sisi ni nchi pekee yake ambayo unakuta 90% ya vipindi vyetu au zaidi ya 90 viko katika lugha ya Kiswahili, lugha yetu wenyewe. Na tuna namna ambayo hata namna tunavyozungumza masuala yetu tunayazungumza Kiafrika zaidi kuliko watu wengine wanavyoweza kufikiria. Wenzetu wanazungumza Kifaransa, wanazungumza sijui Kiingereza kwenye taarifa zao.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hata dhana wanazotumia na namna wanavyoeleza mambo mbalimbali bado wanaeleza kimagharibi magharibi, kwa sababu lugha yenyewe sio ya kwetu.
Ndio.
Kwa hiyo kwa namna hiyo tuko mbali.
Ndio.
Ukichukulia hata aspect ya uhuru, kwenye swala la uhuru tuna uhuru, tunajadili masuala kwa uwazi na kwa kuelimisha umma.
Daktari, mashirika mengine ya umma kama TBC ya nchi nyingine utangazaji wake umevuka mipaka na yamekuwa sasa ni mashirika ya kimataifa, yanatangaza nje ya mipaka ya nchi husika. Ukizungumzia mashirika kama vile BBC na mashirika mengine. TBC na mashirika mengine ya hizi nchi za kusini mwa Afrika, mnayo dhamira hiyo ya kutangaza zaidi ya nchi husika?
Hilo ni swali muhimu sana kwa sababu kulikuwa na jitihada kuanzia miaka 60 kulikuwa na jitihada ilianzishwa Pan African News Agency, inaitwa PANA, ili kusanya habari kwa mtazamo wa Kiafrika na izisambaze, baadaye ikaja ikafa. Kulikuwa na jitihada miaka ya 90, kuna mtu aliitwa Amin, alifariki kwenye ndege ile ya Ethiopia. Sasa mtoto wake alitaka kuanzisha channel ya Afrika kubwa, lakini haikufanikiwa. Sasa hivi kuna watu wamejaribu jaribu, lakini sisi tunachofanya tumeanza kwanza kwa kuanzisha channel ya SADC. Tunayo tuna vipindi tunaviendesha kwenye hiyo channel. TV yenyewe karibuni itaanza, lakini tuna vipindi ambavyo tunavirusha kwenye TV zetu. Ukiangalia hata TBC utakuta Ion SADC. Tunazungumzia masuala ya nchi zote hizi za SADC huku. Lakini TBC kwa mfano sasa hivi kabla ya mwisho wa mwaka huu tutakuwa tumeshakamilisha, tunaijenga sasa hivi, tumenunua mitambo na nini, tumeshaleta mafundi wanafunga. Tutakuwa na channel ya Kiingereza ambayo itakuwa ni ya kimataifa. Itakuwa ya Kiingereza. Tumeshawapiga tayari Azam kwa sababu huo mpango naamini hamnao.
Watangazaji wa Kiingereza mnao?
Umeona sasa? Unajua hii ndio kujidharau. Watangazaji wa Kiingereza watapatikana tu, wapo. Unajua kama una pesa nzuri ya kuwalipa wapo.
Ndio, ndio, ndio.
Na sisi TBC hatuwezi kushindwa kuwalipa watangazaji wazuri. Kwa hiyo tusijidharau, wapo. Kwa hiyo tunaanzia hivyo, lakini lingine niongeze, dunia ya leo teknolojia ilivyo, hatusemi zamani ilikuwa kama unataka uwe international kama ilivyo BBC uliyoitaja, lazima uwe na mamitambo yale ya kurusha matangazo kwa masafa ya mbali.
Ndio, ndio. Ndio. Yeah.
Lakini dunia ya leo inayozungumza, huhitaji tena uweke sio mitambo kote ndio iende duniani, unapitia internet tu. Na kama nilivyosema, sisi Tanzania tuna mkongo huu wa taifa na tunafanya vizuri sana kweli katika maeneo ambayo tunapiga hatua haraka. Sisi wenyewe kwa sababu tuko hapa tunaweza tusione, tunapiga hatua haraka, na kadiri tunavyozidi kuboresha sisi internet yetu, maana yake ndio hata Usambazaji wa maudhui kwa njia hiyo itakuwa rahisi. Tutawafikia watu dunia nzima kama tutakuwa online, tutakuwa na hizo apps za kisasa kabisa ambazo ni rahisi kutumika na watu.
Dokta, tunakushukuru sana na tunapoelekea kumalizia, pengine ujumbe wako kuelekea mkutano huu wa saba.
Sasa
Mimi nashukuru, nasema kwamba hili ni tukio muhimu kwa nchi yetu na watakuja ndugu zetu wale kutoka maeneo mbalimbali, tuwaonyeshe ukarimu wetu kama Watanzania kama ilivyo desturi, na ili angalau wakitoka hapa basi siku nyingine waseme. Niliwahi kukutana nao kwenye mikutano huko, wawili kutoka zile nchi za Kifaransa zilizotawaliwa na Ufaransa, wakasema nilivyoelezea tu tunazungumza, wakasema bana, likizo yangu inayofuata nitakuja nitatembelea Tanzania na ningependa kufikia Zanzibar. Sasa Tanzania ilivyo, takwimu zilizopo ni kwamba watalii wanaokuja hapa kwa ujumla ni 20% tu ndio inaweza ikasema nataka nirudi tena Tanzania. Lakini asilimia ile 80 ambayo ni muhimu sana, wakati mwingine hairudi. Kwa nini? Inategemea, inawezekana hatukuwatendea vizuri kuanzia tunavyowapokea kule uhamiaji, labda kwenye taksi, kwenye usafiri, kwenye hoteli na tunapokutana nao maeneo mengine. Nadhani muhimu sana. Dunia ya leo kuna nchi ziko, naweza nisizitaje, zinaishi kwa mikutano. Watu wanakwenda pale wanafurahi. Sasa umepeleka mkutano pale, unapenda tena kesho kesho kutwa utasema turudi tena kule kwa sababu ulikuwa na experience nzuri.
ndio. Nakushukuru sana mkurugenzi, nawatakia kila laheri katika mkutano wenu.
Asante sana.
Naam, asante sana. Shukran sana. Asante sana, shukran. Ni Dr. Ayub Rioba Chacha ambaye ni mkurugenzi mkuu wa TBC Tanzania, wakati huu ikiwa mwenyeji wa mkutano wa saba, yani mashirika ya umma ya nchi za kusini mwa Afrika ambao utaanza kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 12 na utafanyika kule visiwani Zanzibar katika hoteli ya Golden Tulip. Na tunawatakia pia kila laheri katika mkutano huo, na wengine pia wanaweza kufuatilia kwenye vyombo mbalimbali vya habari.
Azam TV, burudani kwa wote.